Of course imekuwa ni Shabiki Day ya kipekee zaidi ambayo imefanyika hapa The Finest Babati, na mkurugenzi wa mashabiki Tanzania nzima, ulimwengu kote wa Fountain Gate FC ameweza kutokea hapa kuweza kusherehekea na mashabiki wengine wengi sana. How is the vibe?
The vibe ziko vizuri kama ulivyoona mwenyewe. Mashabiki wa Fountain Gate hawajawahi kuwa na jambo ambalo ni la kinyonge. Tumeshuhudia namna ambavyo siku imekuwa, na kwa upande wa mpira wa miguu Tanzania ni kitu kipi ambacho watu wengi wanatakiwa kujifunza hapa. Mashabiki wameandaa shughuli yao na wameisherehekea ambavyo tumeona, Maria.
Mbuzi zimelika, vinywaji vimenyweka. Hii yote ni katika kuonyesha nini, jeuri gani kwa mashabiki wengine?
Unajua, toka msimu unaanza tulikuja na testi tofauti sisi kama Fountain Gate, haswa kwa upande wa mashabiki. Hili ni tukio la kwanza ambalo nadhani Tanzania inalishuhudia la siku ambayo mashabiki wamejiandalia wenyewe kwa ajili ya kupanga mikakati yao kuelekea msimu ambao unafuata, kwa ajili ya kuweza kuzindua slogan yao mpya ambayo wanaenda nayo kwenye msimu ambao unafuata. Lakini zaidi ya yote wameandaa vyakula na burudani kwa gharama zao wenyewe mashabiki kuweza kupongezana na kupanga mikakati kwa ajili ya timu yao wanavyoipenda. You can see ni kiasi gani mashabiki wa Fountain Gate wana ile touch, wana ile love na timu yao. Na mambo mengi yamefanyika huko ndani leo kama umeshuhudia, kumekuwa na hizo activity ambazo nimezitaja, lakini mashabiki wamezindua slogan yao mpya. Unajua mwaka jana tawi hili mama la Fountain Gate Royal Fans walikuwa na kauli mbiu yao ya chai ya moto kikombe cha bati. Kwa hiyo leo wakanipa pia nafasi ya kuwatambulishia kauli mbiu yao mpya ambayo wameiandaa kwa msimu ambao unafuata. Wameiacha ile ile chai ya moto kikombe cha bati, lakini mbele wakaongeza kitu kidogo. Yaani ukishasema chai ya moto kikombe cha bati, mbele wakaongeza utakunywa au utakunywa.
Kimsisitizo zaidi, uambie hiyo.
Chai ya moto kikombe cha bati, utakunywa au utakunywa.
Hiyo imekaa vipi?
Ukiangalia kama una dimbili haraka haraka utaelewa kwamba ile chai ya moto kikombe cha bati option ni moja tu, ni kunywa. Ni kila atakayekuja lazima atainywa ile chai ya moto kikombe cha bati. Kwa hiyo sio utakunywa au unywi, ni utakunywa au utakunywa. Yeah.
That's very difficult.
Yeah.
Anyways, tuambie mashabiki, wewe ni mkurugenzi bila shaka umekutana nao na mmeshare vitu vingi sana siku ya leo of course.
Naam. Naam.
Kitu gani ambacho wanagusia kuhusiana na msimu unaokuja wao kama mashabiki?
Mashabiki wengi wana maswali kwa sababu bado hawajaona utambulisho. Lakini nimewaambia kwamba wasiwe na haraka. Mtu wa mwisho kucheka ndo huwa anacheka zaidi. Kwamba ni swala la muda tu, tunasubiri ni management iwe sawa kwa ajili ya kuweza kutushushia vyuma vipya. Lakini kwa taarifa ambazo nazipatapata kutoka kwenye uongozi wa timu tunayo. Na mimi nimewaambia timu tunayo na tunakwenda vizuri kwenye msimu ambao unafuata.
Lakini pia unaweza ukawagusia, kama unakumbuka msimu uliopita walituambia hamjasajili, hamjafanya nini, la at the end of the day tukawapiga surprise.
Kitu kikubwa ambacho mimi nakijua, mashabiki wetu bana ni watu ambao wana uelewa mkubwa sana. Yaani licha ya kwamba tunaona timu bado haijatangaza mchezaji hata mmoja mpya, lakini tazama mashabiki bado wanaandaa event zao. Ina maana ni kiasi gani wana imani na timu ambayo tuko nayo na wana imani na uongozi wa timu yetu kwamba hatuwezi kwenda kinyonge. Na wengi wako na kauli mbiu ya Rais Japhet Makau. Unakumbuka the last time unamhoji alisema kwamba hatutarudia hichi ambacho kimefanyika kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo wanaamini iwe isiwe, Fountain Gate ya msimu huu tunakwenda kuwa bora kuliko ile ambayo tumeondoka nayo kwa msimu uliopita.
Lakini kuna zile thank you na kuna zile ambazo huyu bado tupo naye sana, hizo zimecheza sana kwenye page yetu.
Bado tupo naye. Yeah.
Wanakugusia nini kuhusiana na hiyo?
Mashabiki bila shaka wana imani sana na wachezaji wetu, hasa kama unaangalia timu yetu wanaamini kwamba timu yetu ni timu ambayo ina program nyingi kwa maana ya zile academy na nini. Vijana ambao wamepandishwa ni vijana ambao wamecheza pia mwishoni na kila mtu amewaona. Ukiangalia hata kwa upande wa mawazo yao, comments zao, wanafurahishwa sana na vijana ambao wamebaki na wana imani tu na ile timu ambayo tupo nayo mpaka sasa hivi, licha ya kwamba wanasubiri maingizo mapya, lakini imani juu ya wale ambao tuko nao kwa mashabiki bado ni kubwa sana. Na kwa kudhibitisha tu hilo ni hizi activity ambazo tayari mashabiki wanaendelea kuzifanya, na nadhani watakwenda kujaa sana kwenye tournament ambayo tuko nayo, kwa sababu wengi wana kiu ya kwenda kuona tuna timu ya aina gani. Kwa hiyo kwenye hii Tanzanite Pre-Season Tournament nadhani tutakwenda kujaa kwa wingi sana mashabiki, twende tukaone chama letu, twende tukaone timu ambayo tunaingia nayo kwenye msimu unaofuata kibingwa kabisa.
Hebu wagusie kidogo, lakini si umeona zile njemba zile ambazo zipo bado hatujazitambulisha.
Nimeona. Nimeona.
Hebu waambie kidogo.
Mimi sitaki kusema, nilikuona Maria huko na nguo zako za Kinigeria, wewe na Isa Mbuzi.
Kwa hiyo nimeona mimi sitaki kusema sana, lakini nimeona kuna nzema zina rasta rasta mule, kuna watu wa maana sana mule. Kwa hiyo kuna kina Pacome kule, kuna mali za aina tofauti tofauti. Sitaki kulizungumzia sana kwa sababu lina nafasi yake na lina namna yake ya kutambulishwa. Lakini bila shaka mimi binafsi kwa kile ambacho nimekichungulia chungulia, ni watoe mashabiki hofu kwamba timu tunalo na msimu unaofuata tunakwenda kuwa bora kuliko msimu ambao tumeumaliza.
Tunawapiga kabisa zile friendly match, ile mechi yetu tuliocheza na Yanga kule Da tuliwachafua.
Sasa nilikuwa nataka nikuulize Maria kwamba wewe na Isa mkuu wa kitengo kwamba kwa nini matokeo hatujayaona sisi kule hadharani?
Tulitaka tusiwaibishe, si unajua?
Au ndo baba adhalilishwi?
Tunasema tunawaacha kidogo, tunakuja kuwapiga surprise kwenye NBC.
Ya sure, ni jambo zuri na sisi mashabiki tunatarajia makubwa.
Viki, hebu tupe kale ka vibe kambozi choma cha Shabiki Day wa Fountain Gate FC. Kule ndani kapo vipi?
Ya vibe ni kubwa, vibe day imefaana sana kwa maana mashabiki wamejitokeza, vibe ni kubwa kwa maana watu wako tayari kuanza msimu mpya.
Hebu niambie kama shabiki, ni kitu gani ambacho unatamani sana kwenye timu yako ya Fountain Gate FC katika msimu ambao unakuja, msimu ambao unaenda kuanza Septemba ambao tayari umeshatangazwa?
Ya imani yangu ni kubwa kwa timu yangu ya Fountain Gate, kwanza na imani na natamani tusifanye makosa kama ambavyo tumemalizia. Tuanze kama tulivyoanza msimu uliomalizika. Tulianza vyema, lakini matatizo ya kiufundi yalitokea katikati tukayumba. Lakini na imani kutokana na uongozi imara wa ndani ya timu yangu ya Fountain Gate, makosa hao wameshayarekebisha. Tutaanza imara na tutakuwa imara zaidi, na uhakika kabisa tutaanza kwa nguvu mpya. Ukiangalia pre-season maandalizi ni mazuri na tunaenda kuanza maandalizi ya pre-season kuanzia kesho, maandalizi ambayo kwa Tanzania hii ni kwa mara ya kwanza sijaona timu yoyote ile ambayo imeweza kufanya kualika timu zaidi ya 10 kuanza maandalizi ya pre-season. Tuseme ni maandalizi ambayo yaenda kuiweka timu yetu katika mazingira mazuri sana ya kiushindani.
Mkeka umechanwa tayari, mkeka umeshawekwa na NBC Premier League, tayari wameshaweka ratiba yao. Hebu niambie ile ratiba unaiona vipi? Tunaenda kuanza na Mbeya City. Hebu niambie kidogo ulivyoona ule mkeka ulionaje?
Ya kwanza nilichekelea kwa sababu nadhani tunaanza mechi ya nyumbani tarehe 18 na Mbeya City na baadaye tutasafiri kuelekea Dar es Salaam kucheza na Simba na baadaye tutashuka kucheza na Mtibwa Sugar pale Morogoro. Kwa hiyo ratiba yetu iko nzuri kwa mechi 5 za mwanzo na uhakika kabisa mechi 5 za mwanzo tunaondoka na pointi 15 zote kwa imani ya timu yangu jinsi ambavyo imejiandaa kwa mashindano kwa msimu huu.
Napata goosebumps. Oh my God, mimi sijui na kusema, niseme asante sana.
Asante. Kikubwa zaidi kingine ambacho kwa mashabiki na wapenzi wa Fountain Gate tunategemea kupata uzi mpya wa kimataifa kabisa ambao utashuka muda sio mrefu. Kwa hiyo tutakuwa na timu na ya kwanza ambayo itakuwa na uzi mkali kuliko timu zote zote ambazo zitashiriki kwenye msimu huu wa ligi kuu.
Wakae kwa kutulia.
Wakae kwa kutulia.
Thank you so much.
Cheer up.